Yes, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndani siku hii ya leo nipo na ball pocha, chambuzi la kandanda nchini kwetu Tanzania, Suleiman Isa.
Naam.
Uko vizuri ndugu yangu?
Kama ambavyo naonekana nazidi kunawiri siku baada ya siku.
Ndio.
69 hatuna baya.
Yes, kabisa. Tuanzie moja kwa moja kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kesho ndio ilikuwa ni siku rasmi ya mnyama Simba kwenda kuzindua uzi wake wa msimu.
Naam.
Hatimaye siku ya jana tukio lile la kesho limesogezwa mbele mpaka tarehe 31.
Naam.
Hii imekaaje? Mnyama amefia ama kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hii imekaaje? Mnyama anataka kuliteka soko, mashabiki wawe na hamu kubwa na jezi zao. Kwako hii unaizungumziaje?
Kwa namna ambavyo naona mpaka sasa vuguvugu hili la uzinduzi wa jezi ya Simba Sports Club, namna ambavyo inaendelea, ni nachukulia Simba kama wanataka kuficha vitu fulani, lakini pia kutuliza ile atmosphere ambayo sasa imekuwa ikilindima zaidi katika siku hizi mbili, maana kwamba mara baada ya kusemekana jezi zimevujwa na tumezishuhudia katika mitandao ya kijamii mbalimbali, na Simba hii imewapa changamoto kubwa katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzindua jezi zao, na nahisi hii ni sababu mojawapo ya wao kusogeza siku mbele, kuhakikisha kwamba wanaweka vitu sawa na wanahakikisha ile morali ya mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka kuhakikisha kwamba inarudi na inabaki pale pale katika kutaka kuitazama ama kushuhudia uzi wa mnyama Simba ule ambao utakwenda kuzinduliwa tarehe 31 kama ambavyo afisa habari wa Simba amesema hivyo.
Unahisi wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamefaidika ama wamefanikiwa kwa namna ambavyo hivi sasa tarehe ya kuzindua jezi imesogezwa mbele, mashabiki wana kiu kubwa ya kutaka kwenda kuifahamu ama kwenda kuiona jezi yao ya msimu, kutokana na hichi ambacho kwa hivi sasa kimekuwa kinachukua sura mpya siku hadi siku hadi siku zinavyozidi kwenda? Tunaona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanatupa vijembe kwa upande wa pili. Unahisi katika kimtindo wa kibiashara mnyama Simba anaenda kufanikiwa kwa namna vipi?
Kiprofessional Simba amefeli kwa sababu tukitazama vilabu vya wenzetu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri, lakini pia vimekuwa vikitegemea kwamba mauzo ya jezi kama sehemu ya mapato ya vilabu vyao, wamekuwa wako vizuri katika kuhakikisha kwamba ile mikakati ambayo wanaiweka inaenda kama ambavyo wamepanga. Lakini mpaka sasa Simba wameahirisha siku ya uzinduzi wa jezi. Hii kiprofessional wamefeli kwa sababu watu tayari wamesha kuwa wanajua kwamba siku tarehe 27 ya mwezi wa 8 ndio siku ambayo Simba watatambulisha jezi zao. Lakini sasa taarifa jana zinasema kwamba hiyo siku imeahirishwa mpaka tarehe 31. Hii kwa mashabiki wapo ambao wataichukulia positive, lakini wapo ambao wataichukulia negative, hususa kwa wale ambao wana uelewa mkubwa na wako wanajali zaidi professional kuliko bra bra za mitandaoni. Hii inahisi inaweza kuwakata zaidi Simba. Lakini kwa kulingana na issue za propaganda ambazo zinaendelea hivi sasa za jezi ya Simba kuvuja, na waelewa sana viongozi wa Simba wamehairisha hii siku kwa ajili ya kutuliza ile ghasia ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba jezi zimevuja, ili kuhakikisha kwamba wanalifanya jambo lao kwa ukubwa, wanalifanya jambo lao kama ambavyo wamelipanga.
Ndio.
Lakini hapo hapo pia viongozi lakini pia afisa habari wa wapinzani wao wa jadi kabisa Ally Kamwe alitoka katika mitandao ya kijamii na akisema kwamba kuna kirusi ambacho wamekipandikiza Pale Simba Sports Club.
Ndio.
Na Simba tayari wamekisha wafungashia vilago baadhi ya watu ambao walikuwa wana majukumu katika swala zima ya na uvujifu wa jezi.
Wanahisiwa Ndio.
Tayari wamekwisha kufungashiwa vilago, lakini Ally Kamwe yeye amezungumza kwamba kile kirusi ambacho wamekipandikiza kipo na kinaendelea kuaminika, na amewataka wananchi lakini pia wapenzi wote wa Yanga kuhakikisha kwamba swala na maombi yao yote wanaelekeza kwa kirusi kile kisije kikagundulika.
Ndani. Kwa hiyo ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuna shushushu limepandikizwa.
Kwa mujibu wa Ally Kamwe yupo.
Hii imekaaje? Maana siku za nyuma hivi tulikuwa tunawasikia baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanasema bwana Simba majina ya wachezaji ambao wanataka kwenda kusajiliwa, wachezaji waliokuwa bora, mafaili yao wanakuwa wanayapata upande wa pili Kwa watani zao huku.
Yanga Naam.
Hii imekaaje katika uongozi wa Simba? Hawana wale watu ambao wenye mapenzi ya kweli na klabu yao, ama viongozi wa Simba wanaferi wapi namna ya kujua kwamba humu ndani kuna msaliti?
Naweza sema kwamba hili jambo limekaa kiprofessional zaidi. Ukitazama namna ambavyo Simba wanaendesha mambo yao, kuna gepu kubwa sana ambalo wameachwa mbali na Young Africans. Kwa sababu tunaizungumzia Simba ambayo yenyewe mambo yao yamekuwa hayana ule usimamizi mzuri, lakini pia hayana mpangilio mzuri wa kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo linategemewa kufanyika basi linafanyika kwa professional kubwa, lakini pia kwa usiri ule ambao unatakiwa, hususa katika masuala mazima ya usajili. Ni sehemu nyeti mno, na ukiachilia mbali kwamba hivi vilabu viwili vimekuwa na upinzani wa kutosha. So katika eneo hili la usajili lazima pawe na usiri mkubwa kuhakikisha kwamba yale majina ambayo kocha ameyapendekeza na viongozi wa Simba wanatarajia kuyasajili basi yawe katika usiri mpaka pale ambapo yatakapokamilika usajili wake.
Ndio.
Lakini imekuwa tofauti kwa upande wa Simba.
Ndio.
Mara kadhaa baadhi ya viongozi lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba Sports wamekuwa wakijitokeza na kulaumu sana katika kipengele hiki kwamba majina mengi ya Simba na majina mengi ambayo kocha anayapendekeza katika uongozi wa Simba kwamba akihitaji huduma yao msimu unaokuja yamekuwa yakivuja na kuelekea upande wa pili.
Wa Simba Na wao wakipata chaguo la pili.
Naam, mfano mzuri ni Musa Barakonte.
Barakonte.
Mwanzo Simba walikuwa Celestine sana, Ecua naye pia aliimbwa sana na Simba Sports Club, lakini akaibukia mitaa ya Twiga na Jangwani.
hata Ecua naye alikuwa anahusishwa Jangwani na Jangwani.
Hii inakuonyesha ni kwa kiasi gani ndani ya Simba Sports Club hakuna ile commitment ya kutosha, hakuna kule kuaminiana, lakini pia hakuna ile privacy. So Simba wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanafagia wale watu ambao hawana machungu na klabu, hawana mapenzi ya dhati na klabu, waweke watu ambao wataipambania klabu kwa jasho, kwa kufa, kupona, kuhakikisha kwamba mambo ambayo wanayapanga yanabaki siri na yanakwenda kukamilika kama ambavyo yanatarajiwa.
Tukiwa tunaelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa wekundu wa Msimbazi Simba, propaganda kama hii tayari nje ya uwanja tunaweza kusema imewatoa mchezoni.
Naam.
Wanaelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna mengi tunaweza kuyasikia ndani ya msimu mzima, mambo kadhaa kadhaa yanawezekana yakawa yanajiri. Sasa hivi wanaelekea katika matukio yao makubwa, Simba Day, lakini pia katika siku ya Mwananchi. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari habari zao zimeanza kuvuja. Young Africans wenyewe wanakwambia wanafanikiwa kutokana na watendaji wao wana mapenzi ya dhati na timu. Upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea katika tamasha kubwa ambalo mashabiki wengi wana hamu kubwa kwenda kushuhudia propaganda kama hizi za nje ya uwanja, haswa tukiwa tunasema ligi yetu ni ya 5 barani Afrika Imekaaje?
kwa ubora. Hii kwa upande wa Simba naweza sema inaweza isiwatoe mchezoni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Simba ni timu kubwa.
Lakini ni swala la kibiashara hili.
Kwenye kibiashara imeshawatoa mchezoni kitambo, sio leo ama kuelekea, imeshawatoa mchezoni kwa sababu professional ile hata ya kibiashara haiko hivyo. Hata ukitazama katika viwanda namna ambavyo wanabuni bwana tunakwenda na bidhaa fulani, basi huwa inafanyika kwa usiri mkubwa mpaka pale wenyewe watakapo release. Lakini Kwa upande wa Simba mpaka sasa hivi tunazungumzia kwamba jezi zimevuja. Maana kwamba tayari kuna wapo watu ambao walikuwa wanataka kuzienda kununua jezi lakini kashaghairi kulingana na jezi ambayo kaiona mtandaoni. Sasa wakati huu kaghairi, si ndio? Huenda ile hela tayari kashaifanyia mambo mengine. Inakuja zinatolewa jezi. Aya, alhamdulillah, jezi ambazo zinaambiwa ndio zimevuja sio na zile ambazo zimetolewa rasmi. Tayari huyu mtu kashatumia ile hela, so hatoenda tena dukani kununua uzi wa Simba, maana kwamba kile kipato ambacho alitakiwa aichangie Simba kimeshuka. Kwa hiyo moja kwa moja Simba ataferi katika swala zima la mapato. Kwa hiyo kwa upande wangu mpaka sasa hivi katika eneo hilo tayari wameshafeli.
Tunamalizia Bolpocha.
Naam.
Wanachokifanya hivi sasa Young Africans, wanazipromoti jezi za Simba
kwa namna ambavyo
wanavoliendesha ili jambo la jezi feki ama jezi ambazo sio rasmi, wanazipromote.
Miongoni mwa watu ambao wana akili kubwa mno katika kufanya majambo yao basi ni hawa wasemaji wawili wa hivi vilabu viwili. Maana kwamba Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Kipindi kilichopita kuna jambo lilikuwa limetokea. Ally Kamwe yeye akalichokonoa kidogo, alafu Ahmed Ally akaja juu kwa wiki nzima. Baadaye Ally Kamwe alitoka hadharani na kusema kwamba mimi nilikuwa najua nini nafanya, nilijua tu nikichokonoa hapa lazima Ahmed Ally atakuja juu kuniataki. Sasa wakati anatuataki sisi, wakati wanatuimba sisi, ndivyo ambavyo wanazidi kutu promote. So naweza sema huenda ukawa ni mpango mkakati hata wa sehemu ya habari ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na meneja wa habari Ahmed Ally katika kuhakikisha kwamba wanalipampu jambo lao, wanapampu siku ya Simba Day iwe ya mvuto na iwe ya kufuatiliwa zaidi ukilinganisha na siku ambazo wamewahi kuzifanya katika miaka ya nyuma.
Shukrani sana Boripocha.
Asante sana.
Asante sana Sultan Goma kwa kutupa picha nzuri, picha ambayo inatufanya sisi ndani ya 69 Sports tunakuwa maridadi kweli kweli.